Cartel TV, leo tuko Pumwani, tumekutana na Luo Elder Jakom Oigla ama Omondi Ondego. Omondi Ondego, una yapi ya kusema kwa siasa za nchi na taswira kamili yale yalifanyika jana? Na kwanza kabisa jiintroduce kwa channel.
Kwanza kwa jina, mimi ni Omondi Ondego, mimi ni Luo Community Leader Kamukunji. Kwanza kabla sijazungumza, ningependa kushukuru Cartel TV kwa kuchukua hii nafasi, sababu tumejaribu kuita Cartel TV lakini leo amesikia mwito wetu na amekuja mashinani hapa Pumwani. Tuko katika mahali inaitwa Sofia Pumwani, na amefanya kazi mzuri sana Bwana Cartel TV. Kitu ningependa kuzungumza leo, ningependa kuzungumza katika ile MOU jana ilifanyika kati ya Raila Amolo Odinga na Prime Minister Right Honorable Raila Amolo Odinga pamoja na rais yetu, president yetu William Samoei Ruto. Mimi maoni yangu naona ni itakuwa hiyo ni 100%. Ilikuwa kitu nzuri sana sababu inji ilikuwa inasimama. Inji ilikuwa sababu Raila unajua alipata kura nyingi sana na Ruto pia alipata kura nyingi sana. Sasa hizi masapota sana walikuwa wanafurutana. Ikiwa hawa masapota wanaweza kuja pamoja, hii sasa tutakuwa na amani. Na kitu ilinifurahisha katika hii muungano ya Raila Odinga na Ruto, walisema wajaungana kwa niaba yao peke yao, wameungana kwa niaba ya Wakenya. Wanataka Kenya ambaye hakuna hii ni serikali ya watu fulani. Ilikuwa wanataka Kenya yote iwe Kenya inasikika, watoto wa Kenya yote wanaheshimiwa kila pahali. Hiyo kitu nimefurahia sana. Ya pili nimefurahia wa upande ingine, kitu ningependa kusema, watu wamekuwa na changamoto upande ya mambo ya matibabu. Matibabu imeleta shida sababu watu wapati matibabu. Hiyo ni kitu kama wameungana pamoja, ningependa Raila Odinga wakae chini na rais yetu William Ruto waangalia vile watoto wetu watapata dawa. Ya tatu, mambo ya masomo. Lazima watoto, sababu lazima tutoe ujinga kwa watoto wetu, lazima waangalie mambo ya masomo. Ya nne, mambo ya nafasi ya kibarua kwa watoto wetu. Watoto wengi wamekosa kibarua, na mimi naelewa Engineer Raila Amolo Odinga ni mtu ameelewa. Hata juzi alikuwa anataka kupata AU alitosa, ndio sababu hata akirudi hapa kusaidia Kenya, sisi tutakuwa na kazi nzuri sana. Hiyo nimeshukuru, waendelee kukaa hivyo, na Wakenya wote na waomba wakuje pamoja, wakae chini na Bwana Raila Odinga na wakina Ruto, tuendeleze Kenya. Kenya iwe Kenya moja, bila kabila fulani, bila hii ni serikali ya kabila fulani. Hii serikali iwe ya kila mtu wa Mkenya. Mimi nawaomba hivyo. Ya tatu, ila ingine nikikuja tena, ningependa kukuja kwa siasa ya Kamukunji. Kulingana na Bwana Raila Odinga, wamekaa pamoja na Ruto, ni kama ODM imeungana na UDA. Sisi tunaona candidate yule atachaguliwa katika hiyo UDA. UDA imesika Raila na Ruto. Ile candidate watatuletea tutaunga mkono, na tayari tumeshaona kijana anaitwa Hussein Mohamed amejitokeza, na tungeomba Raila Amolo Odinga wakae chini watuletee Hussein Mohamed, sababu Hussein Mohamed amejaribu kuangalia mambo ya vijana. Hata ukiona kijana moja katika hapa California, huyu kijana amejaribia mpaka amepata kazi ya assistant chief, iko chief. Kuna wengine Biafra amejaribu kuwasaidia. Kuna vijana wengi upande ya mchezo pia amejaribu kusaidia vijana upande ya mchezo, na hiyo ameanza hivyo. Na kitu tunaomba Hussein Mohamed kulingana na nguvu zake, sababu serikali sasa hii iko moja, ODM na UDA iko pamoja, ajaribu kuunganishia vijana wetu wapate nafasi katika serikali ama miradi mbalimbali kulingana na uwezo wake katika hiyo. Ya tatu, ningependa Hussein Mohamed asirudie makosa ambaye mbunge yetu ambaye sasa anaenda nyumbani anaitwa Yusuf, anaenda nyumbani. Yeye alikuwa ashughuliki na vijana, yeye alikuwa ashughuliki na wamama, yeye alikuwa akisachaguliwa simu asiki, yeye anakaa peke yake na watu yake. Yeye asifuate hiyo mkondo, Awe anawasiliana na wazee masinani, awe wanawasiliana na vijana masinani, na nakwambia inshallah Mungu atasaidia Hussein, anaweza faulu katika kiti cha Pumwani. Kitu ya mwisho ningependa kuambia wananchi, kuna mkutano itakuja Kamukunji Jumatatu, itakuwa Rais Ruto pamoja na Bwana Raila Amolo Odinga watakuja Kamukunji kumambo kusaidiana kusafisha mto, kuhakikisha tuko katika mazingira bora. Kwa hivyo mimi nawaambia wananchi wanaweza jitokeza, tukuje tusikie mambo ya viongozi wetu, sababu kiongozi ndio anaweza kutupatia mwelekeo vile tunaendelea. Naomba wakuje, sisi kama Council of Elders, kama wazee, sisi tutakaa pamoja, tutahakikisha hiyo mkutano inakuwa na amani na maono mazuri itatokea hapo kutokea hiyo mkutano ambayo inakuja. Hiyo ndio maoni yangu. Mimi ni mzee Omondi Ondego, Chairman Elder Luo Kamukunji, nikiwa hapa Pumwani.
Asante sana mzee wa kazi Omondi, Jakom Omondi Oigla.
Ama uko na maneno?
Hii imekuwa ni Cartel TV, labda hii imekuwa ni ile longa longa tukiwa mtaa ya Pumwani, na hii ni channel ya Kamukunji Mashinani. Tumesema taswira kamili ya mambo ilivyokuwa jana. Umesema umefurahia. Na la pili umesema wind of change is blowing Kamukunji. Umesema kijana Hussein amesaidia. Na langu ni labda nikuulize swali moja ama mbili, ni kwamba umesema mheshimiwa wa sasa hivi Yusuf Hassan Abdi ashiki simu. Una uhakika gani ashiki simu ama hii ni porojo?
Unajua huyo wengi wale walikuwa naye sahihi wametoroka katika ofisi yake.
Yes.
Watoto wamengoja basari wajapata. Watu wamekuwa na matatizo mengi. Wakati akitembea alikuwa naidi watu wengi sana. Watu ukienda Bama alikuwa na waidi wale watu wa nyama na watu wa Bama, atakuja kufungua account ambayo itakuwa inasaidia wafanyabiashara, watalipa, wataendelea bila kulipa riba. Wakati aliingia katika bunge, Yusuf aliwacha mambo ya kushughulika na wananchi, aliwacha mambo ya kusika simu, aliwacha mambo mengi. Kwa hivyo hii kitu sio yeye mwenyewe ndiye amejitupa mbao, sababu watu walimpenda na yeye pia aliona ameshiba sana. Ikiwa ameshiba sasa, ende nyumbani awachie mwenye njaa ambaye ako na hamu ya kusaidia Kamukunji, arudi asaidie Kamukunji.
Nikimalizia labda swali la mwisho, mzee wa kazi Omondi, ni kwamba mheshimiwa pia vile vile jana alikuwa ukumbi wa KICC kwa uzinduzi wa maelewano kati ya chama cha UDA na ODM, na tukikumbuka kwamba yeye ni mwanachama wa Jubilee. Unaona ni kama anaenda UDA ama anakuja ODM, na kuna nafasi katika hizo chama?
Sisi maoni yangu kama mzee, ningependa akuje ODM. Sababu UDA na ODM wanafanya kazi pamoja. Akuje ODM sababu hiyo Raila Amolo Odinga pamoja na Ruto ndio lazima tupatie, sababu huyu kama Mugabe sasa iko pande nyingine wa Munyoro. Sisi hatuwezi ongea mambo yake, ako pande ya Munyoro, watapanga mambo yao ya vile wanasimama upande ya Munyoro kulingana na haki ya mtu, yeye atasimama kama pande ya Munyoro, na kama naweza ataweza, lakini kwa uwezo yote Bwana Hussein ndio iko katika muungano ya broad based government. Broad based government sasa ndiye ameshika Hussein pamoja na Uhuru na Ruto na Raila Amolo Odinga. Tunaamini Hussein ndiye atakuwa candidate ya Kamukunji kulingana na vile ametembea, si ati atapewa tu juu yeye ako katika broad base. Amejaribu kusaidia vijana, amejaribu kuita wazee, hata hana uwezo sana, lakini hana resource yoyote anapewa kusimamia na serikali, lakini amesaidia kwa uwezo wake. Tunaomba kama anaweza endelea hivyo, ikiwa tutampatia power, anaweza kusaidia Kamukunji na inshallah
Labda kidogo nikikukatiza kidogo ni kwamba labda hujaelewa swali yangu vizuri.
yeah.
Nilikuwa nasema mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan Abdi jana amekuwa KICC, na nashangaa alikuwa pale kivipi? Manake chama cha Jubilee ni kama inapigia upato Matiang'i kusimama urais.
Unajua yeye anatakaga kutumia ujanja juu pande ile ya Jubilee hajahama chama na ako katika Jubilee, chairman ya Jubilee hajampatia ruhusa ya kuenda kwa hiyo mkutano juu wako pande ile ya Munyoro. Kwa hivyo labda yeye alienda hapo kwa ujanja yake, lakini hiyo ni ujanja ya siasa ambaye hawezi faulu kulingana na vile tunajua pande yake. Yeye iko pande ya Munyoro.
Na wewe kama rafiki wa zamani wa mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan Abdi, Jumatatu ni kama rais atakuja hapa na Prime Minister Raila Amolo Odinga.
Hiyo utachukua hiyo nafasi kusalimiana na Yusuf ama wewe umehama kabisa na umeenda? Nikimalizia.
Unajua siasa si adui, tunaweza salamiana, lakini upande ya kisiasa hatuwezi kuwa pamoja. Tunaweza salamiana, tunaweza ongea, lakini upande ya kisiasa, kwa maoni yangu kama mazee, mimi naongea maoni yangu, upande yangu tutasalamiana, lakini kisiasa sisi hatuwezi kuwa pamoja na Yusuf, sababu tunaweza rudisha watu Misri. Miaka 20 ni mingi, kama tunaweza ongeza yeye ingine 5 aende alalie vile amelalia. Haki ya Mungu, watoto wa Kamukunji wale hawana kazi, wamama wale hawana kazi watalia, na mimi pia nitakuwa nimedhulumu Kamukunji nikiwaunga mahali hawatapata matunda yoyote.
Asante sana Omondi Ondego. Labda nikimalizia ni kwamba tumeshukuru sana kwa wakati wako leo, na tungesema tu labda inaitwa na kizungu parting shot.
Yeah.
Ni lipi huwezi taka mheshimiwa Hussein asifanye ile Yusuf amekuwa akifanya? Ni mambo gani huwezi taka Hussein afuate ile imeharibia Yusuf kwa ground?
Yule kitu imeribia Yusuf ni urongo, sababu saa ya kukampeni ako na lugha mzuri sana ya kudanganya watu, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi, lakini ikifika hivyo hata nusu ya hizo vitu afanyi.
Yes.
Kwa hivyo Bwana Hussein asiwe mrongo, Bwana Hussein ashike shimu. Kama mtu iko na shida, sio lazima mtu anakuomba. Saa ingine mtu anataka umsaidie tu na mawazo. Saa umsaidie tu na mawazo kama kiongozi. Kiongozi, hata mimi kama chairman, mimi wengi wananipigia simu wakitaka mawazo na mimi nashika simu juu wanataka mawazo. Usiangalie mtu akipiga simu anataka pesa. Watu wanataka maoni, watu wanataka kusaidiana kwa mawazo. Kwa hivyo Hussein, usiwe kama Yusuf. Yusuf amejitupa mbao peke yake juu kukosa kushika simu ya watu yake, kukosa kuwasiliana na watu yake, na hiyo ndio sasa unaona anaenda nyumbani bila hata gwaheri.
Asante sana Omondi Ondego. Huyu amekuwa ni Council of Luo Elders Kamukunji, mzee wa heshima, mzee wa tajriba ya juu na pia ni fundi katika mambo ya yes.
Nikirudi tena, kuna salamu watu wa Kamukunji wanapata kutoka kwa Iqra FM, wanawatumia hii Ramadhan Karim kwa wale mandugu zetu Waislamu wale wanafunga wote popote walipo na Kenya, Kamukunji na dunia mzima.
Yes. Yes.
Tunawatakia kila laheri katika hii siku ya Ramadhan, wawe na utulivu, wawe karibu na Mwenyezi Mungu, na sisi wote pia tuwe pamoja, tukiungana pamoja tunatuma hiyo salamu kwa Waislamu wote wale wako katika hii mambo ya Ramadhan Karim.
Asante sana, asante sana Omondi Ondego. Huyu amekuwa ni kiongozi wa jamii ya Luo akiwa hapo Pumwani akiongelea mambo ya maelewano kati ya UDA na ODM ambayo ilipigwa maktaba jana pale KICC, na pia vile vile ameongelea siasa za Kamukunji na akipigia upatu kijana mdogo Hussein Mohamed na akimshauri asiwe mrongo, awe anashika simu. Hii imekuwa ni Cartel TV Mashinani. Asante.